Nikatoka chini ya kitanda nikiwika Iko Nini, we kamu ungedhani mino nene.
Niliulizia nikaambiwa mama alishia, ilikuwa sad sikuimbiwa juu mama alishia, sitaki kujudge juu sijui reason mama alishia. Ni birthday yangu leo, yet another reason ya kumiss mom this year. Na kupeleka 92, previous year ilikuwa only 2. Place ni Timao base kambi ya Karao, usiniulize ni how. Chali mata tena alikuwa ni Karao. Hiyo ni after wameachana na Mbuyu, if ever washawahi kuwa pamoja ama ilikuwa tu blunder under influence ya booze kuhit under the belt after belt kuwa loose kuanguka kwa toja. Break up after breaking news juu ni mwezi moja after na period imehata. Saa hizo mini embryo nishaanza kuform, impulse za mother kwa system zinani inform ni kubaya nje. Chances za Mbuyu kukubali responsibility bado ni finje finje. Statistics na point kwa possibility ya mi kubring you up na single mom. Noisemaker tangu speech bado haijaform but kwa uterus meshikilia umbilical cord kama mic. Nategea tani yangu ya kuperform. Defying the short sight ya kuchukua the easy way out yenye nyingine ya ndani ya paper bag somewhere kwa dump site, mother amechoose ku go strong. About 40 weeks down the line, June 1st, 1989, Madaraka Day imegeuka Labor Day kwake. Kemi tatu kwa hewa, amebarikiwa na mvulana na believe ilikuwa ni furaha kubwa sana kwake. Noma ni eti yani dem amepata mtoto nje ya ndoa na plus ana hustle, but familia kina baba mtoto ina uwezo, so naelewa ilikuwa tu hivyo wise kupata na mtoto kwa babake. Only that decades later, huyu mtoto ni mtu mzima na bado anahangaika juu ya vile ingekuwa kange bring you up na madhake badala ya kugrow na mbuyu wako aiget hata kujuana juu aliacha uzazi ifanywe na mama na babake. Still pictures kwa album hazitoshi kushikanisha hizi dashed memories abandoned too early na wandakata why get kurecover his hashed history wakati well about some mother ni their skeleton stash kwa cemetery. No wonder sometimes you feel like he's just another baby sitting. Juu hata then mother akiwa babysitting mostly kwenye dadake mdogo aliachiwa. Maswali anazo tena kibao, but alishasari kusaka answers just in case zikuwa source ya more pain zikijibiwa. Niliulizia nikaambiwa mama alishia, ilikuwa sad sikuimbiwa juu mama alishia. Sitaki kujudge usijue reason mama alishia. Ni birthday yangu leo, yet another reason ya kumiss mom this year.